Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kuleta maombi haya, ninakwenda kuombea watoto wetu. Watoto wetu sehemu kubwa watoto wetu wamekengeuka, watoto wetu hawasikii wazazi, watoto wetu hawaambiliki, wamekuwa wakorofi, na wengine wamejiingiza kwenye madawa ya kulevya, na wengine wamekuwa watukutu, na wengine mpaka wazazi imefika mahali kabisa wanasema mtoto huyu ameshindikana. Nataka nikwambie mtoto wako hajashindikana. Yupo Yehova anakwenda kukubadilisha siku ya leo kupitia maombi haya. Soma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mithali sura ile ya 22 mstari ule mstari wa 6, anasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Amen. Naomba niombe kwa ajili ya watoto, mtoto wako na popote pale walipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninawaleta watoto wale mikononi mwako Yehova. Baba, ninawaombea watoto wote katika jina la Yesu Kristo walioko mahali popote, iwe nchi za nje, iwe ni hapa Tanzania, iwe ni hapa Dar es Salaam, iwe ni hapa Kijichi, katika jina la Yesu Kristo. Watoto wengi imefika mahali wamekuwa wakisumbua wazazi wao, wameamua kuacha hata mafundisho, wameacha wengine hata shule, na wengine wamepata ujauzito, na wengine wamekuwa wakorofi, na wengine wamekuwa wavuta bangi, na wengine wa madawa ya kulevya. Wazazi wamejitahidi kuwasomesha, wana fedha wengine, lakini fedha hazisaidii chochote. Kumbe kuna mapepo ambayo yameingilia kati, yamewashikilia wale watoto. Watoto hawasikii cha wazazi, watoto hawasikii cha walimu, watoto hawasikii, wamekuwa wasumbufu, wamekuwa watoto wajeuri. Baba, nami nasimama mbele zako nikileta maombi haya juu ya watoto wako hawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaleta watoto wa kike na wa kiume popote pale walipo, katika jina la Yesu Kristo, walio ambao Mungu ameshindikana. Baba, ninawafungua tangu sasa kila mtoto Yehova ambaye Mungu amefungwa na roho za kipepo, amefungwa na roho za kuzimu, hasikii la wazazi, hasikii la wazazi, hasikii la walimu, hasikii mtu yeyote, amekuwa jeuri, amekuwa mkorofi. Wa kike wanajibizana na mama yake kama wameolewa nyumba moja, katika jina la Yesu Kristo. Wa kiume na majibu mabaya, wanajibizana na baba yake kama wamezaliwa tumbo moja. Baba, katika jina la Yesu ninasimama kinyume hizo roho zilizowashikilia watoto, watoto wenye lugha za namna hiyo, watoto wajeuri wa namna hiyo, katika jina la Yesu Kristo ninazivunja hizo roho, ninazivunja hizo roho, roho za mapepo zilizoshikilia wale watoto, zilizoshikilia wale watoto, toka kuanzia sasa, achia katika jina la Yesu, toka kuanzia sasa, achia katika jina la Yesu, toka kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ninamfungua mtoto yule, namfungua mtoto yule wa kike, nafungua na roho ya mapepo, nafungua roho ya mapepo, mapepo yaliyomshikilia yule binti katika jina la Yesu, ng'oka kuanzia sasa, toka kwa jina la Yesu, achia katika jina la Yesu. Mapepo yaliyomshikilia yule kijana, yule kijana wa kiume, yule mtoto wa kiume, katika jina la Yesu ninavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu mapepo yaliyomshikilia, mapepo ya bangi, mapepo ya ukorofi, mapepo ya ukorofi katika jina la Yesu, mapepo ya madawa ya kulevya, toka kuanzia sasa, toka, achia mtoto yule, toka, achia mtoto yule, toka, achia mtoto yule wa kiume, toka, achia mtoto yule wa kike. Ninawafungua tangu sasa, ninawafungua wale watoto, ninawafungua watoto wote, ninawafungua watoto wote, roho za kuzimu, roho zilizowashikilia katika jina la Yesu, zilizowashikilia kutoka kuzimu katika jina la Yesu, ninazivunja, ninazivunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninazivunja roho za kufeli darasani, roho za kufeli shuleni katika jina la Yesu, ninazivunja roho za kipepo zilizoshikilia ufahamu wao, ninazivunja kwa jina la Yesu, roho za kipepo zilizoshikilia akili zake, zilizoshikilia akili zao, zilizoshikilia ufahamu wao, ninazivunja kwa jina la Yesu, ninazivunja kwa jina la Yesu, toka kuanzia sasa, toka kuanzia sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maroho ya kurithi, maroho ya familia, maroho ya ukoo katika jina la Yesu, maroho za kichawi, roho za kichawi, roho za kishirikina, roho za kipepo, toka, mwachie mtoto yule, toka, mwachie mtoto yule, toka kuanzia sasa, toka kuanzia sasa. Ninakufungua, ninamfungua mtoto yule, ninamfungua mtoto yule wa kike, ninamfungua mtoto yule wa kiume katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaachilia tangu sasa, ninaachilia mapando mapya, ninaachilia nguvu mpya, naachilia roho ya utumishi, naachilia roho ya utumishi ndani yake, naachilia roho ya utumishi ndani yake. Mbadilishe mtoto yule, mbadilishe mtoto wa kiume, mbadilishe mtoto yule wa kike, mbadilishe mtoto yule wa kiume katika jina la Yesu. Mtoto wako yule aliyeshindikana, ameshindikana kwa wazazi, ameshindikana kwa walimu, ameshindikana kwa kila mtu, Ni mtoto wa kike. Kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kila mapando yaliyopandwa yawe ya kichawi, nguvu za giza, roho za kipepo, katika jina la Yesu, roho za kifamilia, roho za ukoo, toka kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia katika jina la Yesu. Yule mtoto wa kiume ambaye Yehova ameshindikana kwa wazazi wake, roho zilizopandwa ndani yake ninaziamuru tangu sasa zimwachie katika jina la Yesu, na zimwachie katika jina la Yesu. Toka kuanzia sasa, toka kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya Mungu ikaingie kwa watoto wako na wafunguliwe katika jina la Yesu. Ninaachilia roho ya kufunguliwa kwa watoto wale, naachilia roho ya kufunguliwa tangu sasa, naachilia roho ya kufunguliwa tangu sasa, na ninapanda roho ya utumishi ndani yao, napanda roho ya utumishi ndani yao, napanda roho ya utumishi ndani yao, napanda roho ya utumishi ndani yao. Hakika ninaachilia nguvu ya ushindi, nguvu ya kufaulu, ninaachilia nguvu ya kuwa kichwa, wakafanyike kuwa kichwa, wakafanyike kuwa juu tu. Roho ya ushindi, roho ya kufeli ninaikataa kwenye mitihani katika jina la Yesu. Roho ya ubumbuwazi ninaikataa kwa jina la Yesu. Roho ya ubumbuwazi ninaikataa kwa jina la Yesu. Ninaachilia. Bwana Yesu, umesema watafanyika kuwa kichwa, nami naamuru kila mtoto anayesikiliza maombi haya au mzazi wake, ninaamuru tangu leo hii, wewe mtoto na uwe kichwa kuanzia sasa. Ninakutabiria kuanzia sasa utakuwa kichwa na utakuwa juu tu, hutakuwa chini wala hutakuwa mkia, na tangu sasa utakuwa mshindi wa washindi katika jina la Yesu. Pokea hiyo roho ya ushindi iwe ndani yako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mtoto, pokea baraka. Bwana kubariki na kukulinda. Bwana kuangazia nuru za uso wake na kufadhili. Bwana kuinulie uso wake akupe amani, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.